Michael Owen anadai Liverpool ndio timu yenye kikosi bora duniani kwa sasa. Alizungumza maneno haya katika official channel ya Premier League na nitanukuu hapa alichokizungumza Michael Owen. Michael Owen anasema kwamba kujiamini walikonako Liverpool kwa kuto kuruhusu bao ndani ya michezo miwili na kushinda mechi mbili mfululizo na hata ile ngumu ya UEFA Champions League. Hii ni timu bora na yenye kiwango cha juu. Ikiwa kila mchezaji atacheza kiwango chake cha juu kabisa, ninaamini Liverpool ndio timu bora zaidi duniani. Naam, naamini hivyo. Akaendelea kusema, kwa sasa hawaonyeshi hilo mara kwa mara, lakini walitoa ubingwa msimu uliopita kwa urahisi mkubwa na wamesajili wachezaji wenye uwezo wa ajabu. Wamewekeza nguvu kwa ajili ya siku zijazo na wachezaji hawa wataonyesha ubora wao baadaye. Michael Owen akaendelea kusema kwamba Liverpool hii haitaondoka kirahisi katika ushindano wa kupigania ubingwa kwa miaka 5 ijayo. Hata kama hawachezi vizuri sana sasa hivi, lakini bado lazima uwe na hofu dhidi ya Liverpool. Michael Owen akaendelea kusema wameifunga Arsenal, wakaifunga Aston Villa ambazo ni timu zilizopo katika ubora wao mkubwa kwa sasa hivi. Wamesafiri Ulaya na wamefanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Michael Owen akaendelea kusema tena, kila mtu anazungumzia janga hili, lakini wako ndani ya sita bora na wanafanya vyema sana kwenye ligi ya mabingwa. Hili bado si janga kwangu mimi, bado kuna safari ndefu na wachezaji wapya wataendelea kuwa bora zaidi ya hapa. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mkongwe Michael Owen. Wakati sisi huku mashabiki tunalalamika na kulia na timu yetu, yeye anadai Liverpool ndio timu bora kwa sasa duniani. Maybe kwa upande mwingine naweza nikamuunga mkono, labda kama anazungumzia issue na qualities za mchezaji mmoja mmoja na age factor. It's true, tunaona kwamba Liverpool ni timu ambayo imespend sana last summer katika kusajili. Imechukua wachezaji wengi wadogo na wenye talent, pure talents. Katika talents tunazo talents nyingi sana, wachezaji wenye uwezo tunao wengi sana, lakini linapokuja swala la winning mindset, kushinda ni mentality, sio tu kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na kikosi bora. Unaweza ukawa na kikosi bora na kisikupe matokeo. Ndio kinachotokea Liverpool. Tuna kikosi bora ambacho hakiisaidii timu. Alex Ferguson alishawahi kuhojiwa siku moja na mwandishi wa habari, akaulizwa kwamba wewe katika timu yako kuna muda ulikuwa hauna masuperstar, kuna muda unaona kikosi cha Manchester United ni cha kawaida sana, lakini still ulikuwa unaweza kuondoka na pointi kila mechi na ukaweza kubeba mataji. Hili uliwezaje? Alex Ferguson akajibu kwamba yeye alitengeneza utamaduni pale Manchester, na utamaduni aliotengenezwa unaitwa winning culture. Alitengeneza utamaduni wa ushindi kwamba sisi ni Manchester, lazima tushinde. Hiyo ndio culture aliyoitengeneza pale Manchester United, na kweli ukiangalia mpaka sasa hivi mashabiki wa Manchester United bado wana ile ideology ya Ferguson. Lakini pia kama wewe ni mwekezaji, nina habari njema kwako. Na channel yangu ya mikeka ambayo naweka mikeka kila siku kule, odds ni nyingi na za uhakika, option kama zote. Yani kuna option ya dakika 5 kusipatikane goli, kuna option ya multi corners, kuna mikeka ya kawaida. Kwa hiyo kujiunga, naweka linki katika TikTok story yangu, nyingine naweka katika Instagram story. Ukifika pale utakuta neno limeandikwa mikeka.